Nafikiri mmemsikia baba askofu anaitaka serikali sasa, anasema imwachie Tundu Lissu, anaiamuru mahakama, askofu wa Katoliki huyu, imwachie Tundu Lissu haraka sana bila masharti yoyote. Huyu ni askofu ndugu zangu wa Tanzania. Huyu ni askofu ndugu zangu wa Tanzania. Sasa hebu tuchukulie askofu kasema hivyo, alafu asimame na shehe. Nisikilizeni kwa makini wa Tanzania wenye akili timamu, tusije tukaiweka rehani hii nchi kwa ushabiki wa vyama vyetu, kwa sababu nilitegemea Pasaka ya leo maaskofu na mapadre waeleze kifo cha Yesu msalabani kinaleta ukombozi gani kwa wanadamu. Watueleze nini maana ya Pasaka, watueleze tutaisherekeaje Pasaka na kufa kwa Yesu Kristo ambaye kwa imani ya Kikatoliki ni mwana wa Mungu, mwana aliye hai. Nilitegemea hivyo, lakini nashangaa sikukuu ya leo Pasaka yote imewekwa pembeni. Kilichokuwa kinazungumzwa ni maneno ya kisiasa, ni maneno ya kisiasa ya wanasiasa. Yani kachukua askofu maneno ya kisiasa ndio kayazungumza yeye kwa niaba ya Chadema. Sasa hivi kweli kwa akili ya kawaida mahakama ni chombo huru kikasemewe na askofu? Kwa hiyo serikali iache kufanya kazi yake au mahakama iache kufanya kazi yake imsikilize askofu, imwachie Tundu Lissu kwa ajili ya askofu? Swali lingine, baba askofu, wewe ni Mtanzania na ni mzalendo, unataka kuniambia serikali imeanza kukamata leo wanasiasa? Kwa nini kwa Chadema ambaye ni huyu Slaa, huyu Tundu Lissu umesimama umesema hivyo, Mkatoliki mwenzio? Unataka kuaminisha nini wasiokuwa Wakatoliki? Unataka kuaminisha nini wasiokuwa Waislamu? Mbowe alishawahi kukamatwa akapewa kesi inayofanana na hii, mbona mkusema hivyo? Profesa Ibrahim Haruna Lipumba wakati wa kafu kweli kweli, Omar Maita alijiita yeye ngunguli, Kafu alijiita ngangali. Watu walipigwa, watu walikufa kule Zanzibar, watu walikimbia nchi, walikimbia kisiwa wakaenda kukaa Mombasa, Kenya. Na Mkapa mwenyewe ameandika ndani ya kitabu chake, anakiri katika dhambi kubwa iliyokuwa ikimuumiza William Benjamin Mkapa ni kuua wale watu wa Pemba na kuwafanya kuwa wakimbizi. Semeni ukweli nyinyi maaskofu wa Tanzania, semeni ukweli nyinyi mababa askofu. Hapana, leo itabidi niyaseme haya. Sina maana Wakristo wote wanakubaliana na haya, hapana. Naomba ili mnielewe. Sina maana Wakristo wote wanakubaliana na maneno ya askofu huyu. La. Wako Wakristo wanachuja, hawaendi kwa ukereketo wala kwa ushabiki. Wako Wakristo wakimzungumzia Tundu Lissu, unaona mtu anamzungumzia kwa haki kabisa, mpaka unaweza ukashawishika ukamsikiliza. Na kuna watu wanazungumza kwa ushabiki, wamebeba begani. Kumbe tutaungana na Kamanda Muliro. Ni kweli mlikuwa mmeandaa watu nyinyi wakuja kufanya vurugu mahakamani. Kwa nini mmekuwa na ukereketwa sana kwa kukamatwa na Lissu? Mbona mkukereketwa walivyokamatwa wanasiasa wengine? Kwani wa kwanza kukamatwa ni Lissu? Nchi hii. Hizi ni kesi za kisiasa za kawaida tu. Duniani kote wanasiasa wa upinzani wanakamatwa. Kenya Besigye nimekwambieni yuko jela, mbona na kuna ya Uganda, sorry sio Kenya, Uganda. Mbona hawakusema hivyo maskofu? Jaramogi Odinga amewahi kufungwa saa jela amekaa, sio kifungo, kakaa miaka karibuni 6. 4 au 6 kama sikosei. Kenya hapo wakati wa Moi. Kwa nini nyinyi maskofu wa nchi hii, akiwa rais Muislamu tu, akiwa Muislamu tu ndio mnakuwa mnazanga sana baadhi ya maskofu na mapadre na Wakristo baadhi, sio wote. Naomba nieleweke, sio wote. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwani Samia ndio kiongozi wa kwanza serikali yake kukamata wanasiasa? Magufuli mmoja aliwakamata na akawafunga Chadema. Mbona mkusema? Tena Magufuli kawafunga kabisa, kawahukumu na akaunti zao zikafungwa. Chadema wote walikwenda kunyando, wamenyolewa na vipala, na Mbowe kanyolewa na kipala kabisa, na shamba amekwenda Mbowe. Kaa chini, Mbowe anakaa.
Samia hajamfunga mtu serikali yake? Mbona mkusema?